Matokeo, kuna mzazi mtoto wake alipangiwa kuja hapa form 5, akaomba mtoto wake ahamishwe, akaja hapa ofisini akaeleza hadithi nyingi, unajua huku na nini. Nikamwambia shule gani unataka kumpeleka? Haya, mpeni uhamisho. Mzazi kaona shule aliyehamisha mtoto ina wani mia, ile Njombe Sekondari wani ngapi?
324.
Shule ya Njombe Sekondari ina division 1 307. Alipangia pale mtoto, kaenda kwenye shule kule kapata division 3. Ndio shule ya Kidulile watoto waliofanya mtihani wa form 6 ni 100 na watoto 100. Watoto wangapi mko shule? Watoto 100 walifanya mtihani wa kidato cha sita Kidulile Sekondari. Watoto 96 wamepata division 1. Watoto 4 wamepata division 2. Bado tuna mzazi mjinga, mtoto anafaulu kwenda Kidulile, anasema huko ni mbali sana, bora angepata shule Mkuranga. Peleka Mkuranga. Kidulile wako Ludewa, division 1 96, division 2 4. Hao wanaweza wakashindana na shule yoyote Tanzania. Wale watoto waliopata division 0 na wenyewe kuna mafundisho. Ni wangapi walipata 0?
Watatu.
Watatu. Wawili ni combination, mmoja ni tabia. Mtoto amefaulu kwenda form 5, mzazi analazimisha lazima usome kombi ya sayansi. Mtoto anakuambia mimi haya masomo huko nimefaulu tu kwa juhudi zangu, lakini kwenda form 5 na form 6 ningehitaji nipate kombi ambayo moyoni mwangu naona kwamba naimudu. Hapana, hii nyumba lazima usome PCM. Mtoto kasoma PCM ya mzazi sasa, sio ya kwake, kapata 0. Mafundisho yake nini? Hebu tuwape watoto nafasi ya kuwasikiliza. Ni kweli mzazi una nafasi ya kumuongoza mtoto, lakini kwa baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji akili, msaidie naye, msikilize. Mtoto anakuambia ni kweli mimi nimepata C ya hesabu, lakini siko I'm not such smart kwamba naweza nikaisoma sasa mathematics ya form 5 na form 6. Mimi naona kwamba nimepata basic ya hesabu, sijapata ufaulu mbaya, lakini naomba nifanye option ya kombi nyingine ambayo mimi nitafaulu. Mzazi analazimisha. Sasa ukimwona mzazi analazimisha mtoto kuhusu kuchagua kombi, kesho atalazimishana nenda ukaoe fulani, unakuja ugomvi mwenyewe kwenye familia. Sasa haya mambo ni mambo ambayo ni vizuri wazazi tukayangalia. Lakini dunia inabadilika. Dunia inabadilika. Wazazi ni lazima wawe sehemu ya shule, kama nilivyosema. Kule kwenye mashule tuna watoto, anatoka nyumbani anaenda shuleni, ana mwalimu ambaye ni mzazi wake, anakusaidia wewe kulea. Sasa ni vizuri sana tufahamu kwamba ili mtoto afaulu, kuna nafasi ya mwalimu, kuna nafasi ya mtoto mwenyewe, kuna nafasi ya mzazi. Bodi za shule ni waombe sana tutimize wajibu wa kuwakumbusha wazazi nafasi yao kwenye ufaulu na ufanyaji vizuri wa mtoto kitaaluma. Kwenye vikao haya mambo yazungumzwe. Wazazi wasione kwamba amempeleka mtoto shule ni jukumu la mwalimu. Bodi ina majukumu mengi.
Bodi za shule. Lakini hapo ambapo mimi nitawaomba, moja ya jukumu ni hili ambalo kwa kweli Mneki, huu mfano nimeupenda sana. Huu ni mfano mzuri. Ni mfano mzuri sana, huu mfano wa mpira. Sasa bodi mna wajibu wa kulea. Mnalea walimu, mnalea watoto. Serikali inawaletea kusaidia walimu wa ajira mpya. Anakuja leo mwalimu kwenye ajira ana miaka 23, 24. Ndo anaanza kazi, ndo anaanza maisha. Anakuja kule kwenye shule, yuko mbali na wazazi, mbali na ndugu. Anajilea mwenyewe. Ndio mnaohangaika nao cha pombe. Board mna nafasi.